If I am obliged to speak an individual, I have to detail the individual. Na mimi singependa sana. Lakini wizi umezidi. Tunaona kwenye mitandao tuhuma zimejaa wizi, si madini, si hiki. Tuhuma zimejaa. Na hili jambo linatakiwa kufanyiwa kazi. Ni hatari sana kwa ustawi wa taifa letu. Tumekuwa tukimsikia Polepole, Mheshimiwa Polepole akisema wazi taarifa mbalimbali za ufisadi mkubwa kwenye madini, kwenye maeneo mbalimbali ambayo mimi sitaki kuyasema. Sitaki kuyasema kwa sababu mimi nimekuwa kwenye kamati ya bunge ya biashara, viwanda na uwekezaji wakati ule. Nafahamu vitu vingi. Nafahamu sana kuhusu Liganga na Mchuchuma. Wale wabunge wenzangu tuliokuwa kwenye kamati moja wanajua nikiwa naongea. Nilishawahi kusimamia kuhusu Liganga na Mchuchuma. Nikasimama na kuwaelezea kwenye kamati. Nikatoa na document. Nikaonyesha document jinsi ambavyo tumepoteza pesa nyingi. Yaliyonipata Mwenyezi Mungu peke yake anajua. Usiku ule watu walivamia nyumba yangu, wakavunja gari, wanatafuta document kule Dodoma. Kwa hiyo usifikiri kwamba kuna wakati mimi nakaa kimya kwa sababu ya staha. Kuna wakati hauzungumzi vitu ukaleta migawanyiko kwenye nchi. Nasema tena, sometimes we don't talk things because they won't heal the problem. Huongei vitu kwa sababu unahisi ukiongea badala ya kutibu utaleta tatizo, kwa hiyo unaamua kuacha kuongea. Lakini ufisadi, wizi, kujilimbikizia mali kumezidi. Mimi ipo siku ambayo ikilazimika ninaweza kukutajia akaunti za watu walizo camouflage fedha na kwenye majina ya watu na kampuni tofauti. Naweza kutajia. Lakini nawaza itajenga nini? Inaleta bitterness na ugomvi na uchungu kwa watu. Lakini vyombo ndio vingekuwa na uwezo wa kutulindia haya. Kumbuka kilio changu mimi ni vyombo. Nani amfunge paka kengere? Ni nani? Nani huyo atakayesema kwamba huyo hapo? Hamna. Mwizi hawezi kumkemea mwizi mwenzake. Shetani akimkemea shetani, basi ufalme umeanguka. Siwezi kuongelea mambo ya gesi, makaa ya mawe, mambo ya madini, yameongelewa sana. Lakini nisikilizeni niwape neno hili. Ukijenga nyumba nzuri, ukaweka uzio mrefu, ukaweka na fensi ya umeme, alafu ukaweka na mbwa wakali sana, German Shepherd, mambwa makubwa, alafu ndani unakula vizuri, una magari mazuri, unaendesha vizuri, alafu majirani zako wana njaa, na wao wanajua kwamba yule jirani mwenye fensi ya umeme na mbwa wakali na walinzi wakali anakula ndani, hauko salama. Ipo siku hao majirani watapigwa shoti ya umeme 50, lakini 200 wataingia ndani. Hivyo ndivyo inaogopesha viongozi wanapojilindukia mali wao wenyewe wakawasahau wananchi. Ipo siku wananchi wataruka fence, wataumwa na mbwa 50, wataumwa na mbwa 50, watapigwa shoti ya umeme 100, lakini 300 watakukamata. Hatutaki kujenga uchungu kwa wananchi wetu kwa mambo yanayoweza kuzuilika. Na mimi imekuwa huu ndio msimamo wangu na imani yangu. Lazima kila mtu afahamu ya kwamba kipaumbele cha taifa linalojitambua ambalo viongozi wake wanajua wanachofanya ni watu wao. Narudia tena, lazima kipaumbele cha kiongozi yeyote iwe ni watu wake. Nikupe mfano. Kwa mfano, unajenga barabara kwa ajili ya nini? Watu wapite, watu waendeshe magari. Unajenga hospitali kwa ajili ya nini? Watu watibiwe, watu wapate kazi. Unaleta maji kwa ajili ya nini? Watu wanywe. Unaweka umeme kwa ajili ya nini? Ili watu waone. Unaweka mwendo kasi kwa ajili ya nini? Watu watumie. Shule kwa ajili ya nini? Watu wasome. Kwa hiyo ni watu, watu, watu. Kwa hiyo msingi wa maisha ni watu. Narudia tena, maendeleo yoyote ambayo hayamuoni mtu kama priority si maendeleo. Because all that we do on the earth is for human. If you only remove human, all what you're doing is useless.
Chochote unachofanya duniani ukiwa hai ni kwa ajili ya watu. Ukimwondoa mwanadamu tu havina maana. Magorofa yote haya, nyumba hizi zote zenye air condition, kama wanadamu wote hawapo, baada ya muda ni mapango ya mbweha. Kwa hiyo mwanadamu ndiye anatakiwa kupewa kipaumbele, kuheshimiwa, kusemeshwa vizuri, kusikilizwa. Lakini leo sisi tunawateka hawa wanadamu. Sasa unasema nataka kujengea jumba, afu namteka huyo. Nakuletea maji, afu namteka huyo. Nakujengea barabara, afu anatekwa huyo. Lazima kiongozi yoyote anayejua anachofanya, focus yake iwe ni watu. Watu asubuhi, watu jioni, watu usiku, watu mchana. Watu ni wa muhimu kuliko vitu. Na viongozi wazuri wanatoa kipaumbele kwa watu. Ndugu zangu, ukiona giza limekuwa zito sana, ujue asubuhi inakaribia. Giza limekuwa zito sana. Watu wanaishi kwa hofu. Mimi kipindi hiki nimekuwa kimya, watu wananipigia, wananitafuta, mheshimiwa yupo, Gwajima yupo, atakuwa ameshaondoka jamani, atakuwa ameshaondoka naye. Nipo. Nipo na nipo sana. Nipo sana kwa sababu Mungu amenipa neema ya kuendelea kuwepo. Hatari ninazozipita si za maana sana ukilinganisha na umuhimu wa taifa letu kwa siku zijazo. The dangers I meet are less important in comparison with the necessity of protecting our country in the future. Hatari ni nyingi. Unatembea mtu uko kwenye mashimo, kwenye mahandaki. Lakini nasema iwe kwenye mahandaki, iwe kwenye mashimo, iwe kwa kujificha, iwe kwa kuishi au kwa kutokuishi, lazima mimi nitaisimamia nchi yangu na kuitetea nchi yangu, na utekaji hapana. No. Na tutazame kule mbele. Asubuhi inakuja. Siku ambayo kutapambazuka, tutembee mitaani, hatuna hofu ya kutekwa wala kupotea. Siku ambayo mtu atakuwa wa thamani kuliko kilomita za barabara ya lami au ya zege. Siku ambayo watu wakafa moyo, wakatumia njia isiyo sahihi.